Angalia jinsi ya kucheza naye nimpige jala. Hapa lazima kesho niamke mtamu.
Kumbe ya tabia yake kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake huyo sasa ndo nanga.
Samahani, naweza nikaungana na wewe au una company?
Ah, niko mwenyewe, karibu. Wanasema maisha ni kufurahi, kuwa na marafiki. Karibu sana. Hiyo ni dhahabu eh?
Mm.
Imetulia shingoni. Ah, I see.
Mm. Mhm. Mshefa ndo huyu hapa hapa. Sasa kazi kwangu kujiongeza, maana nikicheza hapa narudi nyumbani mikono mitupu. Ila Mungu fundi, maanake leo roho yangu ilikataa kabisa kubaki nyumbani, yaani nikaona ninyanyuke hivyo hivyo nije huku, si mambo yenyewe ndo haya.
Huyu bibi kajikanyaga huyo. Yaani udemu anaona mimi kama nina hela. Angejua mimi kapuku. Hapa nasubiri ajichanganye yeye tu hapa. Nimpukutishe vyote. Kwanza naanza na ile cheni. Simu siiachi. Napita na kikoba kile. Ah, huyo leo kaisha. Unajua baa ni sehemu ya kuenjoy.
Mm.
Ehe, baa ni sehemu ya kuenjoy.
Ah, mimi mwenyewe napenda kweli kuenjoy japokuwa sipendi marafiki. Uswahili uswahili mwingi, ugomvi.
Marafiki wanafiki.
Mm.
Marafiki wanafiki. Marafiki ni watu wa kuanzisha lapsha lapsha purukushani.
Mm. Kweli.
So hata mimi maeneo nilokuwa maeneo tulivu, unasikiliza mziki laini, sio unaenda sehemu makelele muda wote zinapigwa singeli, tupate chance kidogo.
Mm. Mm.
Kunywa bia, kunywa bia. Lakini upo?
Nipo, mi nipo.
Safi safi.
Nipo.
Jambo jema sana. Unajua unapokaa sehemu upo na mwenzio, mnazungumza.
Mm.
By the way, hawa ni wafanya biashara wenzangu.
Sawa.
Unajua sisi watu wengine kila sehemu ni fursa.
Mm.
Tunakaa ndio kweli tuna enjoy, lakini lazima biashara ziende.
Mm. Mm.
Si. Dakika moja.
Ah.
Simu ya muhimu dakika moja.
Mm.
Simu ya biashara hii dakika moja.
Anapenda sifa ndo kawaida yake, anaitwa nanga huyo. Unafiki kitengo chake, kumbe ya tabia yake kuharibia wenzake. Oh no! Anaitwa nanga huyo, huyo sasa ndo nanga.
Kaka, kaka hatari.
Poa, simu mwanangu, muda wote message zinaingia.
Kaka na mtu kaiva nje ndani.
Ah, acha.
Ukimwangalia hivi mwenyewe mzanii.
Eh?
Kwanza picha inaanza mtu katolo amejazana hapa. Ana madini.
Mm.
Dhahabu kubwa hivi ninavyokuambia mimi mpaka nakwambia katolo nafikiri masiara.
Acha.
Yaani huyu anajiweza, ukiangalia nywele ya hela, ukiangalia madini pale shingoni pamekubali, sijaingia kwenye pochi.
Eh.
Amna mle dola. Kwa sababu vinywaji vyenyewe anajinunulia mwenyewe.
Sikia. Tunafanyaje?
Mimi nakusikilizia wewe hapo.
Ah, wewe ndo mwenye mchongo. Sawa? Eh? Kwa hiyo mimi nijue kabisa kwamba nafanyaje ili nakaa sehemu gani.
Wewe nisikilizie pale pale guest, sijui unanielewa.
Eh.
Huyu hapa huyu, mimi namalizana naye, nikipita pale sio tunamaliza.
Kwa hiyo ukishinda mimi fresh.
Lazima sasa amesha kukutupa kaka.
Ah, mambo ya hela haya. Mambo ya hela.
Sija kukutupa bwana Musa.
Eh, nakwambia sasa sikia. Na dozi leo kubwa. Dozi leo kubwa.
Kubwa.
Eh, kubwa. Kwa hiyo usije ukamwekea nyingi ikawa na magani akapotea.
Sasa hivi mnyunyizo.
Kidogo kwa mbali. Sikali kanywa kanywa kidogo.
Yaani mtu yenyewe analamba bia, ndio maana nataka pale nini nimforce namuongezea mbili.
Ndio maana nasema hivi, kama amekunywa bia mbili tatu, amepata mashanga kidogo, hiyo unamwekea kidogo sana. Eh, analala. Safi.
Unajua unaweza kapagawa na bia kumbe mtu anakula nyagi.
Wewe hii hapa kubwa mwanangu, usije ukajichanganya kabisa, utampoteza mtu afu ukapata nani majanga. Eh, sema sasa sikia.
Sawa, limeisha hilo.
Kama kawaida.
Musa, wewe usinisubiri hapa, utaharibu, wewe nisubiri mtaani.
Eh.
Nisubiri pale pale, mimi sinapita, mimi nitapitia njia gani kaka? Au nipitie angani? Wewe nisubiri pale. Unasikia? Usinisubiri hapa sasa.
Kwa hiyo
Musa, usinisubiri hapa.
Anapenda sifa ndo kawaida yake, anaitwa Nanga.
Ah, se. Nimekuchelewesha eh?
Amna, hujanichelewesha.
Au haujawa bwani? Aise. Niko hapo, unajua mambo ya kibiashara. Ah, yeah.
Unaonekana mfanya biashara mkubwa.
Sana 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 kabisa, kwa sababu unajua huko hapa ndo natakiwa uhakikishe hapa kuna milioni 60 natakiwa ingie wapi, milioni 80 iende wapi, na nikaingiza milioni 100, alafu mimi ndo natakiwa ni confirm.
Ndio maana unaongea na simu muda mwingi.
Mo sana sana sana. Basi.
Basi naelekea msalani mara moja.
Ah, sawa sawa, kwa free, kwa free. Upo na mtu makini. Yeah. Oh no. Uko na mtu mzito na mzito kweli kwenye kilo 200, 300 hapo ndo zinazocheza. Ehe, ehe. Ah, yeah. Oh, oh.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake.
Uko sawa? Hivi vitu vya wine hivi. Eh, yeah. Enjoy, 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 enjoy.
Cheers.
Ah, okay. Eh. Mm. Ah. Unajua kuna mafunda ukiyapiga hivi kuna namna kama kuna vitu vinakuja, ipige nyingine, ipige nyingine, ipige nyingine, cheza ipige, hapo sishuke, kwa sababu unapiga ile gudugudu, unajua gudugudu, ipige. Ah, se se ai ai ai, unajua kuchati na watu wapumbavu wala kusumbua tubando una unaona muda wote huo. Ah, hawa watasumbua. Unajua mimi ule ukweli, mimi kwa na kilo 113, lakini katika kilo 113 nimepambana sasa hivi na kilo 99. Umeona kwa namna imekata eh?
Sana.
Hiyo kutokuwa mvivu. Mimi zamani mimi nishakuwa konda.
Kweli.
Ah, mimi nishakuwa konda. Mimi nishakuwa konda. Changamoto ya kwenye ukonda kilichonifanya mimi nikafeli ni mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti wa Vituka India kama anaelekea Vikindwe, hujafika hapa Bwawani huku upande huku kwenye mafenesi kule kuna mkaa ambao kama watu wanaweza kuwa serious kabisa, serious kabisa, vibanda vingi vinapatikana na mama ntilie ni watu ambao ukiwasimamia awe watu wanatoka mbali sana sana. Mimi kuna boda nyingi hizi nimepita hivi, nimetokea hivi, kuna muda kakutana na wanajeshi waje tunasimamisha hivi rungu pale kambale wengi sana, watu wakasema Kitoga Kitoga, kumbe ndimu. Ndimu sio kabisa za kwenye mahindi, sio kwa sababu kuku kutagia mibani sio nanasi bwana.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake. Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake. Huyo sasa ndo Nanga, haishiwi vimbwanga.
Kitengo chake, kumbe ya tabia yake kuharibia wenzake. Huyo sasa ndo nanga. Unafiki kitengo chake, kumbe ya tabia yake kuharibia wenzake. Hiyo ndo michongo yake. Huyo sasa ndo nanga. Haishiwi vimbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Unafiki kitengo chake, kumbe ya tabia yake kuharibia wenzake. Huyo sasa ndo nanga.